Sikiliza, natamka kuanzia sasa roho ya kuaibishwa kwenye mji wako. Natuma heshima hapo unapokaa. Watoto wako wataitwa tai. Watasimama mahali kila mmoja atawarukia namna hii. Yaani wawe tai. Yaani ukikaa mahali sikiliza, kuna namna fulani usiwe teso, uwe ushuhuda. Hebu nyosha mkono. Yote. Sema Bwana, nachukua maneno yote na wavalisha watoto wangu wawe watukufu. Wawe watukufu. Mtoto wako asitokee atakayedhalilishwa, asitokee atakayechafua jina lako. Hebu sema fulani, Abigail, Abigail, Grace, Ezekiel, na kuapisha kwa Yesu. Vaa utukufu, mlazimishe, mwambie tena, vaa utukufu. Paza hiyo sauti mara ya pili, mara ya tatu. Roho ya mateso haitakufuata. Vaa utukufu, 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 hadi utukufu, utukufu, viwango vya utukufu. Asitokee mtoto atakayeniaibisha, asitokee mjukuu atakayeniaibisha. Hebu mpigie Bwana kelele ya furaha kwa ajili ya utukufu unaowavalisha, kwa ajili ya hiyo heshima unaowavalisha. Sikiliza, sikiliza. Hebu nione mzazi mmoja mwenye mtoto aliyefadhiliwa, mtoto ambaye ashafadhiliwa kwako, mzazi ambaye mtoto wake amefadhiliwa hata siku moja. Yuko wapi? Mzazi mmoja tu amefadhiliwa. Sijakuita, sijakuita baba, sijakuita. Ulikuwa hujashtuka? Bado ulikuwa hujashtuka. Hebu kila mtu anyoshe mkono. Hebu sema, unaona hawa watu wana neema, ila bado hawajaiona. Mtu akikwambia usilipe ada, analipa yeye. Huo ndio utukufu, kwamba unapambiwa madhabahu yako. Haleluya. Kama ameona huyu mtoto, kwa nini asimuone wewe? Na kuambukiza hiyo roho katika jina la Yesu. Hebu nyosha mkono uliopata mfadhili. Nyosha mkono. Sema hautaona mtoto. Uniache mimi. Nataka raha. Baba uliyeanzisha, niko tayari. Niachie hizi shida. Niachie mateso. Utukufu wa nyumba yangu mbona ni mkuu? Umemtoa mzungu mbali ukamleta karibu, alafu anioni. Haiwezekani. E Bwana, utukufu ndio uliompa huyu mtoto, na kama umempa mtoto, na utaka kwangu, na utaka dai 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 hicho kitu, dai hicho kitu. Mwambie Bwana kije kwangu. Ongea kabisa, mwambie Bwana kije kwangu, kije kwangu. Natamka katika jina la Yesu, kama ameonekana mfadhili, kanisa zima liseme utukufu wa mwisho, utukufu wa mwisho uwe mkuu. Keti, keti, keti. Natamka leo, sina kazi nafanya hapa. Utukufu anasema, mstari wa 9 anasema utukufu wa mwisho wa nyumba ya mama fulani, ya baba fulani, utakuwa mkubwa kuliko wa yule jirani yake wa kwanza, asema Bwana wa majeshi, na katika mahali hapa nitawapa amani. Sema amina, asema Bwana wa majeshi. Hebu leta Biblia yako. Sitakiona. Hii inaonekana. Hichi hakionekani hichi. Akisimama na hichi watu wanasema muoga. Ila akisimama na hii kubwa watu wanasema ameamua. Amemaanisha. Na kunyang'anya vitu vya kisirisiri. Na kupa utukufu unaojulikana. Nakupa heshima kubwa. Yaani siri ya utukufu ni watu waone. Tena chukua kitu chako. Lakini mtasema utukufu ni watu waone.
Watu waone. Sawa mzee? Watu sio siri. Ni watu wasimame waseme, da, mama baby, kweli Mungu yuko upande wake. Nini wanaona? Mtoto wa kwanza gari lake ile pale. Mtoto wa pili ile pale. Nyumba ile pale. Ofisi ile pale. Yaani kuna wengine mpaka kina madamu wanaenda kwenye saluni yake. Nini kimetokea? Ni yeye tu. Ni yeye. Ni yeye tu. Na hata ukichafua, kuna saa Bwana ikifika, hata ukimpiga vita, hata ukimkasirikia, hata ukimchafua, Bwana akisema ndio, hakuna wezaye kupinga. Niko kinyume cha wachawi, niko kinyume cha ushirikina, niko kinyume cha wabaya wako. Saa ya Bwana ikifika, na kutoa chini, na kupandisha, na kupandisha, na kupandisha, na kupandisha. Hujawahi shika dola, ninazihamishia kwenye hiyo mikono. Na mtu mmoja aseme na iwe, na iwe. Mama, tunapoongea sasa hivi, mtoto wako anapona sasa hivi, uponyaji unamfuata. Hebu simama, nikupe uponyaji wake. Simama hivi, utukufu umehama. Mguse na mkono wako, mguse na mkono, mguse na mkono wako, leta mkono wako. Simama, simama sasa. Upako na utamkia, na utamkia, leta mkono mwingine na utamkia. Hebu gusa mama ile tumbo, gusa mama ile tumbo, mguse tu, yes. Iwe hivyo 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 hivyo. Kaa hapo nyuma yake vizuri, kuna kitu anatibiwa mtoto wake, anatibiwa kitu kikubwa sana. Wanatibu, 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 wanatibu. Kuna nguvu inamwisha. Come on, Jesus, touch. Mtu mmoja aseme, mchungaji, niinue, nitoke mahali niende mahali kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa naomba hatua. Paza sauti. Nani anataka hatua hapa? Nani anataka hatua? Nani anataka hatua? Kama unataka hatua, hebu sema naomba hatua. Naomba hatua ya uchumi, ya mali, ya mafanikio, ya hekima, yani mpaka maisha ya raha. Ninakupa hatua katika jina la Yesu Kristo. Na mtu mmoja mpige Bwana vigelegele vya nguvu kwamba Bwana ananipa, ananipa. Sikiliza. Kuna mtu amezalishwa lakini aliachwa. Amen. Alipoachwa amebaki na vitoto vidogo, si ndio? Nyosha mkono juu, sema Bwana, tunanyang'anya mamake mateso. Paza sauti yako. Nataka uongee kwa sauti. Kuanzia sasa, Baba awakumbuke watoto kwa jina la Yesu. Acha kuwanyanyasa kwa jina la Yesu. Rejea, rejea, rejea leo. Nani mtu mmoja jasiri ambaye anakutana na jambo hilo nimesema? Mtu mmoja jasiri tu aje nimpe heshima ya kwenda kutunzwa. Mtu mmoja tu. Come on, come on, come on, come on, come on, come on, come on. Yes, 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 yes. Njoo mpaka hapa. Yule kinana kakae pale, kakae pale, kakae pale. Jesus. Haya, angalia. Ni nani? Unajua mbingu ndio inataka kukuhudumia. Unajua mume wako ni mdogo, aliyekuzalisha ni mdogo. Kuna mamlaka inaongea sasa. Hiyo mamlaka ina ghala, imejaa ghala. Kazi ya hiyo ghala ni ule, unywe, uvae, na hii dunia ikustawishe, upendeze. Nipe mkono wako hivi, njoo nipeni mkono hivi. Usinishike kabisa, usinishike kabisa. Hii nguvu iliyoko hapa ni kubwa, mtaiweza. Sasa rudishiweni nafasi za kuonekana hapa duniani. Nazirudisha mimi nafasi, nazirudisha tena. 1, 2, 3. Pokea, pokea nafasi, pokea nafasi. Come on, Jesus, Jesus. Kuna nguvu ya Bwana inamsaidia, inamsaidia, ikusaidie katika jina la Yesu. Anakuja kama upepo, anakuja kama upepo. Arejee, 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 arejee. Jesus, come on now. Jesus.
Mtu mmoja ana deni liko mahali linakunyima amani. Njoo nikupe wingu fulani hivi. Afu hilo wingu wiki hiyo inaanza kesho, kama sio Jumanne, Jumatano hivi. Sio Jumatatu, Jumanne au Jumatano. Kuna kitu kitatokea mara moja katika roho ya mtu mara Ramashayatakazia rikatarabasikiria mayata. Ninaiona ngazi, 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 ngazi. Kuna ngazi inashuka kwa ajili ya mtu. Kuna ngazi ya kupanda, kuna ngazi ya kupandia. Hiyo ngazi ni ya kupanda. Utapitaje hiyo ngazi? Utaipandia hiyo ngazi. Naiweka ngazi, naiweka ngazi. Hiyo, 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 hiyo. Utasikia kitu kinabeba miguu. Utasikia kitu kinabeba miguu yako. Hiyo miguu, hiyo miguu. Utasikia inanyanyuka, inanyanyuka. Yeah, hivyo hivyo, hivyo hivyo, hivyo hivyo, hivyo hivyo, hivyo hivyo, hivyo. Wenye imani tu, wenye imani tu ndio wataona hiyo mkufu inaowapa madaraja, inaowapa uwezo, inaowapa kibali cha kukaa hapo unapokaliwa, hapo unaposhambuliwa, hapo unapotamkiwa sio faa, hapo unapopigiwa, hapo unaposhambuliwa. Haya, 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 haya. Hiyo miguu, hiyo miguu, pokea kibali. Hiyo miguu pokea kibali, pokea, pokea kwa jina la Yesu. Hiyo miguu ikatoe majibu. Jesus. Ningesikia kanisa likipiga makofi kwa ajili ya heshima hiyo, ningembariki Bwana sana. Kuna kitu fulani. Jesus. Kuna mtu mmoja anagombanaga na jirani yake. Jirani mmoja ameblock njia za amani mpaka za nyumba yako, ameblock njia za mji wako, ameblock baraka za nyumba yako, ameblock mji wenye matumaini, ameblock utukufu. Ninasikia kama huyo mtu yuko hapa ambao unaona vita havipungui kwenye nyumba yako. Njoo, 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 njoo. Njoo, kimbia, kimbia, kama uko kwenye kiti, kimbia, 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 kimbia. Kuna namna fulani Bwana anatengeneza kitu hapa. Kuna kitu Mungu anatengeneza hapa. Kuna namna fulani tunavunja malango, tunavunja miungu yao. Tunataka Bwana arudishe nafasi katika huyo jirani anayeshambulia maisha yako. Tunaambiwa na Bwana tumuondoe, tuondoe hicho kikwazo anachokiweka pale. Kuna vichimbio alichimbia hatujui, kuna mapoza aliweka hatujui. Amezuia utukufu, amezuia utukufu, na tayari utukufu ulikuwa unakuja, utukufu ulikuwa unatamani kuingia, utukufu unatamani, yani utukufu umeblock, hauingii ndani, umebaki hapo mlangoni, hauingii ndani, umebaki hapo mlangoni. Utukufu ingia, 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 ya, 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 come on. Huo utukufu hautazuiwa kwa kichawi, hautazuiwa kishirikina. Roho ya wivu, naona jicho la wivu, jicho la wivu, jicho la wivu, jicho la wivu linazuia, linazuia. Nasikia sauti nasema mponye na mama yake huyu, mponye na mama yake, mponye na mama yake. Sijua na mama yake anapitia eneo gani, sijua na mama yake anapitia vita gani. Yaani mpaka mama yake anaponywa, mpaka uponyaji mpaka mzazi, katika jina la Yesu. Nafungua njia, nafungua njia, nafungua njia. Kanisa nipigie Bwana makofi. Kuna kitu fulani Bwana ananibariki hapa, kuna kitu ananifurahisha. Nafungua njia zote, naona pingu inakatika, pingu inakatika, gereza linakatika, mapito yanakatika, mauti yanakatika, mapozo yanakatika, yanavunja vunja, yanabomoa bomoa. Hiyo pete ya mateso, hiyo vifungo vya mateso, aliyekuibia nyayo, aliyechukua nyayo, hiyo nyayo, hiyo nyayo, hiyo nyayo, huko ulikoipeleka, hiyo nyayo, huko ulikoipeleka, hiyo nyayo, huko ulikoificha, hiyo nyayo, huko ulikoichimbia, hiyo nyayo, hiyo nyayo, hiyo nyayo, hiyo nyayo, hiyo nyayo. Acha apigane wenyewe, acha apambane wenyewe, acha apiganie huko wanakopigania, acha washindane huko na yeye, wapigane na mganga wao kabisa, wapigane na wenyewe kwa wenyewe, wote wanaotengeneza vita kwa ajili ya mtu huyo, ninapiga. Achia njia zao, achia barabara zao, achia majibu yao. Kuanzia sasa tunatamka baraka za Bwana ziambatane nao. Keza kumpigia Bwana makofi, pigia Bwana makofi makubwa. Geza makofi kwa ajili yao, geza makofi kwa ajili yao. Au pigia makofi kabisa hapa juu. Yale unayoyaona ni ya Bwana. Kuna mtu amenusurika mauti,